Bana, karibu tena kwenye chaneli yetu. Leo tunakuletea simulizi yenye kusisimua kutoka kwenye movie ya Ekwueme. Hii ni hadithi iliyojaa siri nzito, migogoro ya kifamilia, tamaa ya madaraka na maamuzi magumu yanayobadilisha maisha ya wahusika. Kadiri simulizi inavyoendelea, ukweli unazidi kufichuka na kila tukio linaacha maswali mapya. Basi kama unapenda movie zenye drama kali na visa vya kusisimua, usiondoke hadi mwisho wa video hii. Okay, tunaendelea. Basi movie yetu inaanza, tunakutana na mwanadada anayekwenda kwa jina la Otoshi akisukuma toroli akitoka kuchukua maji. Akiwa njiani, kuna wanawake wawili wanamfata, mmoja kushoto na mwingine kulia, lakini yeye hawaoni. Kiukweli ni kwamba ni wanawake wasio wa kawaida kutokana na muonekano wao jinsi walivyo. Otoshi anaendelea kusukuma toroli, anakutana na huyu kijana hapa. Kijana anashtuka alipomwona Otoshi na wale watu. Kijana akasema, Bwana Yesu, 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 akatimua mbio. Otoshi akabaki anashangaa, ni kitu gani kwani kuna nini? Baada ya kuona hakuna chochote, Otoshi akaendelea na safari yake. Lakini alipofika mbele tena kidogo, anakutana na kijana mwingine. Yule kijana naye aliamaki vile vile, alishtuka sana baada ya kumwona Otoshi akiwa na wale wanawake. Yule kijana na yeye akatimua mbio nyingi sana. Basi Otoshi iliendelea kumshangaza ile hali, na bado haikuishia hapo. Ilikuwa kila anayekutana naye njiani anakimbia akimwona Otoshi. Alipata hofu kubwa na yeye Otoshi ilibidi aache toroli na kutimua mbio. Wale wanawake nao wakakimbia kumfata Otoshi huko huko anapokimbilia. Okay, basi tukiachana na upande huu wa mwanadada Otoshi, hapa tunakutana na magari mawili yakikimbizana, yote yakielekea uelekeo mmoja, moja mbele na lingine lipo nyuma. Madereva wote wawili wanaonekana kuvaa makoti ambayo wanavaaga madaktari, yani makoti meupe, lakini wanaonekana kutokuwa na maelewano mazuri kati yao. Waliendelea kurushiana maneno wakiwa barabarani, huku wakiendelea kukimbizana na magari. Mmoja anamwambia mwenzie, una wazimu wewe, na yeye akamjibu akamwambia, usijali kuhusu wazimu wangu, ngoja nikushike alafu ndo utajua. Yule mwenzie akamwambia, nitashughulika na wewe mwanzo mwisho hadi kieleweke. Yule mwenzie akamjibu akasema, wewe ni bwana mdogo sana, nilishakuonya kuhusu kazi zangu, hii ni biashara yangu, achana nayo. Mwenzie akamjibu akamwambia, we usijali, wewe unaendelea kuja, endelea kunifata, nitakupa unachostahili kupata. E bana, safari yao ikawaleta mpaka kwenye mjengo hapa. Ni mjengo wa kitajiri, mjengo wa kifahari. Wanapiga honi, mlinzi anaenda kufungua geti na kisha magari yao yote mawili wanayaingiza ndani ya huo mjengo. Wanateremka wote wawili kwenye magari na kuanza kurushiana maneno, yani ugomvi unaanza upya. Wanazinguana ndani ya nyumba ya watu. Yule wa mbele ambaye ndo wa kwanza kuingiza gari anamfata yule wa nyuma na kumwambia, nilikuonya kuhusu kuingilia biashara zangu, mbona unapenda kunikera lakini? Yule mwenzie akamjibu akamwambia, wewe ndo acha kuingilia biashara zangu, hii sio biashara yako, ni biashara yangu, na pia leo ni zamu yangu ya mimi kuleta mzigo kwa mkuu. Kwa hivyo nakuonya, ondosha huo mwili mahali hapa sasa hivi. We usiniambie kama hivyo mimi wewe. Mwezi ulioisha ambao mimi sikuwepo hapa, wewe si ulileta mwili kwa chifu na ukachukua hela yako, mbona mimi sikulalamika? Akamwambia, haijalishi, haijalishi kwamba mwezi ulioisha hujakuwepo, hiyo imeshapita tayari. Huu ni mwezi wangu na ni zamu yangu. Nashangaa bado uko hapa na miguu yako midogo hiyo, mpuuzi mmoja wewe. Nimekuambia geuza gari uondoke bwana, usije ukaniharibia biashara yangu. E bana, tajiri anatoka ndani, mwenye nyumba akiwa na mbogo, anasema nyinyi vichaa mnapiga kelele za nini? Kitu gani kinaendelea hapa? Basi tukiachana na pale kwa tajiri na wale madereva wawili, tunakuja upande huu tena kwa kina Otoshi. Hapa ni nyumbani kwa kina Otoshi na huyu hapa ni baba Otoshi pamoja na mkwewe. Yaani huyu bwana ndiye ambaye amemchumbia mwanadada Otoshi. Kwa hiyo leo baba Otoshi alikuwa ameletewa zawadi na mkwewe mtarajiwa. Kijana anasema Angalia na umo kwenye mfuko, kuna kitu nimekuchukulia kama zawadi mzee wangu, na imani utakipenda. Baba Otoshi akatazama ndani ya mfuko na kisha akasema, hii ni nzuri, hakika nimeipenda, nimeipenda sana kijana wangu, asante. Na kisha kijana akasema, kama nilivyosema hapo awali mzee wangu, nataka ndoa ya kitamaduni na iwe ndoa nyeupe isiyo na mushkeli wowote, iwe na amani kabisa, ifanyike siku hiyo hiyo. Baba Otoshi akasema, ah, kumbe. Kijana akasema, ndiyo mzee wangu, hakuna muda, muda wenyewe ni mdogo, mambo ni mengi, kuna vitu vingi vya kufanya mzee wangu. Baba Otoshi akasema, usijali kijana wangu, katika hilo mchawi ni pesa tu, hapa ukiweka pesa kila kitu kitakuwa sawa. Kijana akamwambia, mzee wangu, kuhusu swala la pesa uwezo ninao, nitalipa, usijali kuhusu hilo. Lakini kabla ya hapo mzee wangu, ningependa kubomoa hii nyumba yako, nijenge nyumba hata ya kiwango fulani hivi kutokana na uwezo wangu, iwe nzuri zaidi. E bana, mzee alipagawa akasema, unasema kweli kijana? Kijana akamwambia, bila shaka mzee wangu. Mzee akauliza tena akamwambia, kweli kijana, tunaishusha hii nyumba, tunaibomoa? Kijana akamwambia, mzee wangu, sikutanii, kama nilivyosema na kujengea nyingine. Alafu mbona ni mambo madogo sana kwangu, nina mipango na hili jambo tangu mapema sana mzee wangu. Akampa mkono Baba Otoshi akamwambia, yani hapo bado hujamuoa binti yangu na una mipango mikubwa sana na familia yangu, itakuwaje ukimuoa? Kijana akamwambia, hata usijali mzee wangu. Mzee akasema, hii ni nzuri sana na una roho nzuri sana kijana wangu, wewe ni mfalme. Yule kijana akamwambia, usijali mzee wangu, wakati wangu umeendana vizuri na familia hii. Basi mzee aliahidiwa vitu vingi sana na mkwewe, lakini kabla hawajamaliza kuongea, ile ghafla kama chafya anaingia mwanadada Otoshi akiwa yupo hai hai na wale wanawake wawili wanaomfuata mgongoni wenye asili ya mizimu. E bana, tobo limeingia nzi. Baba Otoshi anaona kabisa ndoto yake haiwezi kwenda kutimia tena ya kujengewa nyumba, maana binti mwenyewe anataka kuolewa ndo hivyo tena, amekuja na mizimu inamfuata nyuma. Bwana harusi hawezi kukaa tena hapo, lazima atimke. Akasimama bwana harusi na kujiweka attention. Otoshi alipofika akamuuliza, mpenzi wangu uko hapa? Na kisha Otoshi akamwambia baba yake, baba, sijui ni nini kimenipata, kila ninapopita kila mtu ananikimbia, kwani kuna nini kinaendelea? Mume wake mtarajiwa akamwambia, hao watu wanaokufuata nyuma ni wakina nani kwani? Umewaona hao? Otoshi akasema, ni watu gani? Mbona mimi sioni mtu yoyote, wako wapi? Basi yule mtarajiwa wa Otoshi akamuuliza baba Otoshi, mzee, kwani hawa ni wakina nani wanaomfuata huyu binti? Mzee akasema, mimi sielewi chochote kinachoendelea kile, nashangaa, labda tumuulize binti mwenyewe. Otoshi, kitu gani kimekupata? Hao ni wakina nani? Wakina nani hao? Nyie watu, nyie ni wakina nani kwani? Otoshi anasema, kwani ni kitu gani kimetokea kwangu? Mbona mimi sielewi baba? Wale wanawake wawili wakasema, binti ni mmoja kati yetu, sisi tunamlinda. Yule mchumba wa Otoshi akazungusha mkono kichwani na kisha akasema, huyu shetani ni muongo, Mungu niepushie mbali. Otoshi akasema, bebi, mbona sikuelewi? Akaanza kumsogelea, lakini yule mchumba wake akarudi nyuma akamwambia, usinisogelee, kaa mbali na mimi. Na kisha akainama pale mezani, akachukua simu zake, akatimua mbio nyingi sana yani. Sidhani kama anaweza kurudi tena kwenye hii familia huyu bwana kutaka kuoa, maana si kwa mbio zile. Basi Otoshi akamuuliza babake, baba, kitu gani kinaendelea? Baba akamwambia, Otoshi, yani wewe ndo unaniuliza mimi nini kinaendelea? Mimi nakuuliza wewe, hao ni wakina nani ulioniletea hapa? Nini maana yake kwanza? Uone umejiletea matatizo. Mume ndo huyo kaondoka. Wewe unadhani anaweza karudi tena yule? Mipango yote imeharibika yani. Otoshi anasema, baba, kiukweli mimi sijui nini kinaendelea. Sijui kitu gani kimenipata. Yaani tangu huko barabarani watu wananikimbia. Sijui wanakimbia kwa sababu gani yani. Kwa hiyo kabisa hujui watu wanakimbia kwa sababu gani. Hao ni wakina nani uliokuwa nao hapa? Lazima watu wakukimbie. Otoshi anasema, jamani jamani, hii ni siku gani leo kwangu? Mbona sielewi nini kinaendelea jamani? Hii ni nini? Yaani mimi sijui hata unazungumzia nini baba. Baba Otoshi akamwambia, kwa hiyo mimi naonekana mjinga ni hapa, naongea ongea tu vitu ambavyo havieleweki, si ndio? Okay, basi haina shida. Nishajua nini kinaendelea hapa. Lazima nijue mzizi wa hili jambo na ni lazima ni ukate huo mzizi. Nimesema ni lazima ni ukate mzizi.
Akageuka kuelekea ndani na kisha akasimama tena na kugeuka akasema, lazima niupate mzizi, hakuna mtu anayeweza kuharibu familia yangu. Akaondoka kuelekea ndani baba Otoshi. Basi Otoshi alibaki pale akiwa amesimama, akawa anajisemea, anasema hakuna mtu yoyote hapa, babangu anazungumzia nini? Nini kinaendelea kwani? Basi tukiachana na Otoshi, tunakuja upande huu katika lile jumba la kifahari kwa tajiri. Anasema nao wale vijana waliokuja nyumbani kwake na kuleta makelele, anawaambia, hivi nyie vijana, nyumbani kwangu mnapaona kama eneo la sokoni, mbona mnapiga makelele kiasi hicho? Yaani hamna adabu kabisa kwenye nyumba za watu. Hem, niambieni shida yenu, mnataka nini hapa? Yule kijana mmoja akamwambia, mzee, hii ni zamu yangu mi kuleta mwili hapa kwa ajili yako, lakini huyu mjinga huyu anataka kuchukua zamu yangu, anachokitaka ni kuona hasira yangu, lakini ngoja kwanza. Akaenda kwenye gari, ni ile gari ya mwenzie ambayo iko nyuma, akafungua buti, kuna maiti imelala hapo ndani. Akamwambia, angalia mkuu, huu ni mwili wa mjane ambaye amekufa kwa ahadi za Mungu, eti ndo amekuletea wewe, anasema ni mzigo freshi, anakupaka mafuta tu huyo, anataka kuchukua hela yako ya bure mkuu. Aya sasa, wakati huo huo, angalia kitu nilichokuletea mimi, kitu safi kabisa, bado kinatoa mvuke. Yaani hayajapita hata masaa 4 tangu amefariki huyu binti. Alafu tena binti huyu amefariki akiwa bado ni bikra. Kwa hiyo bikra hiyo ndio niliyokuletea. Achana na huyu ambaye amekuletea mwanamke mjane ambaye amefariki kwa ahadi za Mungu huko. Jamaa yake akaona, huyu jamaa mbona anaongea sana hivi, ananikandia, naweza nikakosa kufanya biashara. Akakurupuka akasema, mkuu muongo, anadanganya, huyu ni muongo, anaongea uongo bwana. Huyo mwanamke anayosema kwamba ni bikra, huyo alikuwa kahaba na amekufa na ukimwi huyo mwanamke. E bana, tajiri alishtuka akasema, hawa vijana wana mpango gani hawa? Wanataka kuniua, anajisemea moyoni tajiri. Yule jamaa bwana aliamua kumwaga mboga baada ya kuona mwenzake anamkandia sana, akaona kama vipi bora wakose wote. E bana, kwa ufupi bwana, hawa vijana ni madaktari, lakini ni madaktari ambao si waadilifu kwenye kazi zao, ni madaktari wenye tamaa ya pesa. Wamekuwa wakifanya biashara chafu na huyu mzee kwa muda mrefu. Ni biashara ya kumletea maiti za mabinti ambao ni bikra, na kisha mzee anafanya mapenzi na hizo maiti ili aweze kuongeza utajiri wake katika imani za kishirikina. Hayo ndo masharti ya utajiri wake. Kwa hiyo wale madaktari pamoja na kujibaraguza kote ili waweze kupata chochote kitu, lakini mzee ndo mwenye final say. Mzee akawaambia, ni sawa, ni sawa, ni sawa, nimewasikia, lakini kwa sasa sihitaji hata mmoja. Mmekuja wawili hapa mnapiga sana kelele, ondokeni wote, lakini kabla ya mwisho wa mwezi niletewe mzigo ambao utakuwa uko freshi. Basi mpaka kufika hapo tumefika mwisho wa sehemu ya kwanza katika kazi yetu safi kabisa inayokwenda kwa jina la Ekwueme. Lakini kwa mapenzi ya dhati ni kuombe mpenzi mtazamaji usiache kusubscribe, kulike na kukomenti kwa ajili ya uhai wa chaneli. Muda wote ulikuwa ukinisikiliza, wananiita Alifa DJ aka wa kupoa aka kabisa Real Badman Killer. Mpaka muda mwingine niseme asante.